Ati wameitisha mkutano ya NDC na watu wajahusisha watu wote, hawajafata sheria. We have also resolved that wakifanya mkutano ya NDC tarehe 27, hata sisi tunafanya yetu, kwa sababu tuko na Secretary General upande wetu, tuko na Deputy Party Leader, tusonge mbele. But we will not allow Raila's party, chama cha baba ambacho baba amepigania, amefungwa ndani ya jela, ambacho ni chama ambacho kinasaidia Mkenya wa kawaida, kivunjike kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa William Ruto na pesa yake na ujanja yake, avunje chama cha ODM. That we will not agree and we will fight inside to the end. Hawa watu wanajaribu mambo mengi kutuzuia. Hata jana tumeanzisha mtandao yetu, website yetu, walienda wakafuruga huyo mtandao. Lakini you will not furuga the will of the people of Kenya. Kwa hivyo jamii yetu tunawaambia mtusaidie, and the best way to help us, voter registration is starting. Mass voter registration is starting later this month for 1 month. Na waomba watu wetu mjitokeze, mjiandikishe kuwa wapiga kura. Ndugu zetu wakubwa wanatuambia kwamba tusukume huyu jamaa arudi tamu ya pili, ati hao watakuja 2032. Sisi tunasema hivi, hata kwa hii timu yetu ya Linda Mwananchi tuko na watu ambao wametosha kuongoza Kenya, na mmoja wao ni kijana wenyu Edwin Sifuna, si ndio? So mimi nataka muendelee kukaa vile mmekaa hivi.
Mimi nasikia wengine wananiambia, oh, Sifuna hatoshi, sijui Sifuna ni mtoto, sijui Sifuna ni kijana. Kama wewe hautaki kukuwa president 2027, toa jamu, wacha Edwin Sifuna akuwe president wa Republic of Kenya. Sisi ndio Sifuna. Kama hawataki, sisi tuko tayari kuchukua uongozi. Huyu William Ruto, rais, the first time he declared that he want to be president of the Republic of Kenya in the year 2010, alikuwa miaka 44. Hivi leo Sifuna ako miaka 43.